Kutukanwa. Sifa ya alim na sifa ya dai, anapotukanwa hajibu majibu. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Mtume anaambiwa lau ungekuwa una moyo mgumu Muhammad, wewe likisemwa unajibu, likisemwa unajibu, basi sahaba wote wangelikukimbia. Lakini Muhammad unastahamili. Anakuja mtu, angalia, istamti li hayatak. Mtume anawapa watu mali. La ilaha illa Allah, radhina billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam nabiyan wa rasula. Anawapa masahaba mali. Baada ya kuwapa masahaba wengine aliwapa nyingi nyingi, kisha akatoka mmoja akasema, wallahi mtume hajafanya haki, wallahi mtume kadhulumu. Kuna sahaba pembeni akasikia, na lolote utakalolisema katika ulimwengu basi lazima litazungumzwa. Wakati ushalitoa katika kinywa na umma umesikia, basi litazungumzwa. Chako kile kilokuwa ndani ya kifua chako, basi lile ndo lako. Basi na yule sahaba akamfuata Mtume, ya Rasulallah, umesemwa wewe si haki, wewe si mwadilifu. Wewe fikiria, Mtume anaambiwa si mwadilifu. Fahmarra wajhu, sura ya bwana Mtume ikabadilika, ikawa haiko kikawaida, anataka kulia, anatamani amshike ampigilie mbali, lakini akaambiwa kumbuka wale mitume iliyopita, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Muhammad, hebu mkumbuke ndugu yako Musa alayhi salatu wassalam. Banu Israil walimfanyia mangapi? Walimwambia anabusha, walimwambia anamshipa. Banu Israil walimdhalilisha Musa na kila na kila. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam hasira zake zikaondoka. Sallu ala nabii. Ndio hii tunamkaribisha katika mwezi huu, Mtume ndo alikuwa amezaliwa. Mtume mara moja wameenda katika vita wakashinda, mali zote walizokuwa wamepata wa akawapa Ansar, Muhajirin. Ansar, na mali ilikuwa nyingi, hajampa hata mtu mmoja katika Ansar. Kiongozi wa Ansar walikuwa anaitwa Abu Ubaida. Abu Ubaida akatoka akamfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, Ansari wote hawakufurahika kwa hili ulokuwa umelifanya ya Rasulullah. Mtume akamwambia, kaifa ant, wewe vipi? Akamwambia, ya Rasulullah, na mimi kiongozi wao sijafurahika na hili ulilokuwa umelifanya. Angalia sifa za waumini, sio kukaa pembeni kusengenya sengenya. Hizi ni sifa za wanafiki. Mu'min anamdiriki mu'min live live kiheshima, wala si majibizano katika keset. Leo watu kama wanavyofanya, shekhe huyu anamtukana huyu na shehe huyu anamjibu huyu, kisha Waislamu he, kajibiwa. Shekhe itasaidia nini? Wewe ushawahi kuona kina Kalasinga akajibiana, kina Paulo wale wenyewe akatoa keseti CD za kujibiana, umeona wapi? Muislam leo sisi tena tunakusanyika, kajibiwa bwana, la ilaha illa Allah. Kisha anakwambia umeona nilivyompa vile, umeona nilivyompa vile. Shekhe, inabidi yale uliyozungumza we hayakugusi. Subhanallah. Ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Wallahi, hata mtu azungumze neno ambalo wewe unaona limekukera kwako, haifai kutoka kwenda kumjibiza kwenye keset, si katika heshima ya dini, na tunavunjia heshima ule Uislamu wetu. Basi sahaba akamwambia, wallahi ya Rasulullah, hata mimi sijaridhika kwa ulolifanya. Mtume akaambia niitie Ansari wote, akawaita Ansar. Mtume maskini, angalia, istamti lihayatak, istamti bihayatak, starehe katika maisha. Starehe ndio hii ambayo inaelezewa, sio ya kupanic, sio ya kufurisha sura, sio kila wakati ukiulizwa unagombana na mtu, sio kila linalosema unalijibu. Kuna msemo anasema kila mbwa anayebweka ukitafuta jiwe mtie kinywani anyamaze, basi mawe yatakuwa mfano wa dhahabu. Haya tunayoyafanya si wote wenye kuyaridhia, kweli si kweli? Na haya tunayozungumza si yote yenye kupendezewa. Ridha nasun ghayatun la tudrak.
Kutaka kuridhisha watu ni kitu ambacho hakiwezekani. Binadamu huwezi kumridhisha hata siku moja, hata umpe nini. Binadamu leo unatoa, unampa kitu, unaambia shika, atasema ustadhi, naona anapenda kunipanipa huyu, atakuwazia vibaya, au anapoteza tu vitu vyake, au anajipendekeza kwangu. Kama huamini wewe, ukionana na mwenzako kila siku onyesha tabasamu tu, atakwambia ndo wale wale hao, muone anacheka cheka tu. Vipi uishi? Istamti bihayatak, starehe katika maisha. Binadamu unatakiwa uwafahamu, uelewe. Sio kila ile tabasamu unaomwonyesha mtu usifikiri anafurahia. Ile uchangamfu wako utakaomwonyesha mtu, vipi hali yako, salama, sio kana kwamba anafurahia, na wewe isikurejeshe nyuma. Wetu wengi walioangamia kabla yetu wakutaka kuwaridhisha wale waliokuwa viongozi wao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam lau kama angetaka kuwaridhisha Makuraish, Uislamu usingefika hapa leo. Istamti bihayatik, starehe katika maisha. Lau wadaa shamsi fi yamini walqamaru fi yasari, lau niekewe mwezi na jua kuliani na kushotoni na mnipe vitu vyote vya dunia, lan atruka hadha al-amr, hili jambo la da'wa siwezi kuliwacha mpaka Mungu alidhihirishe. Hii ndo istamti bihayatik. Mtume akawaita masahaba. Baada ya kuwaita masahaba Ansar, akawaambia, enyi sahaba wangu, nyinyi sijakukuteni mnagombana nyinyi kwa nyinyi, ndugu kwa ndugu. Ansar kuna Aus na Khazraj, makabila mawili, kila siku mlikuwa mnapigana vita. Anasema ndiyo. Akaambia sijakuunganisheni mkawa kitu kimoja? Wakaambia bala ya Rasulullah. Anawaambia nimekuta nyinyi mnateswa na Mayahudi, mnadhalilishwa, ni watu hamna heshima, mimi nikakupeni izza mkawa mnaheshimiwa. Je, hili ni dogo? Wakasema la. Kisha akawaambia nimekukuteni nyie mafakiri, hamna felo tasalofi, mimi nikakutajirisheni. Je, ni dogo? Kisha akawaambia kubwa. Ansari wakaanza kulia. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakumbusha neema ambazo Mungu alizowapa baada ya kuja kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia mji wenu ulikuwa unaitwa Yathrib, lakini baada ya kuingia mimi uliitwa Madinatul Munawwara, mji wa Madina uliokuwa umenawiri. Sahaba wakalia, wakalia, wakaanza kulia. Kisha Mtume anasema kidogo tu katika mali nilichowapa Muhajirini, leo imani zenu zinakuwa zinatetereka, na kuna watu wanaterereka kwa pesa tu, lakini siku ya kifo chako utaiona hiyo milioni 1 uliokuwa ukipewa. Ukishatiwa ndani ya kabri yako utaiona hiyo milioni 100 uliokuwa ukipewa ukifanyia mambo mabaya Uislamu. Utaijua hiyo 50,000 uliokuwa ukipewa siku utakayoshushwa katika kabri yako. Utaijua hiyo heshima ambayo uliokuwa ukitaka katika dunia kwa kuwasaliti Waislamu wenzako. Kisha akawaambia vitu vidogo tu, lau salaka tariqan, lau kama mimi nitapita katika njia ya Ansar na Muhajirin, wallahi la salaktu tariqul ansar, mimi nitapita katika njia ya Ansari, sitopita katika njia ya Muhajirin. Walilia wakamkumbatia Mtume akamwambia, ya Rasulallah laqad radhainak, tumekuridhia ya Rasulallah, hata hivi vyetu vya ndani ya nyumba vyote tuvitoe tuwape Muhajirin. Angalia, istamta bihayatak. Mtume haja panic, hajakuwa na jazba, alijaribu kwenda kitaratibu. Kwa hiyo hawa nimezungumzia wale watu ambao waliotafuta saada, kina Firaun, kina Karun, kina huyu. Mwisho Mtume anaambiwa huyu ni mtoto, ni mwana haramu, si mwana halali, katika furaha. Sasa leo anafedheshwa. Aliposikia anamfuata mamake na panga, anaambia mama, niambie ukweli, yule babangu si babangu. Mama kanyamaza, anatetemeka, anaambia niambie ukweli, babangu si babangu. Mama akamwambia sikiza nikwambie, huyu ambaye alojinasibisha na babako alikuwa ni mtu ana mali sana, lakini alikuwa hana uwezo wa kuzaa. Istamti bihayatak, starehe katika maisha yako. Hana uwezo wa kuzaa, mimi nikaenda kutembea na mchunga mbuzi. La ilaha illa Allah. Kumbe unajinata ni mtoto wa haramu, ndio ukazaliwa wewe ili upate kurithi mali. Wallahi alilia, alifunga kinywa chake kumtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa tunakuja katika upande mwingine. Napenda kukarini katika mazungumzo yangu, nionyeshe watu wabaya, nionyeshe na watu wema, ili iwe ni ibra kwetu. Ukiamua kufata na usipofata, Qur'ani haijaja kumfurahisha mtu hapa bwana. Qur'ani imekuja kuweka wazi, na sisi tulioibeba Qur'ani hatujaja kumfurahisha mtu hapa, tumekuja.